Our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah.
Yeah, ndivyo msikilizaji, inakuwa ni ishara kwamba ukisikia kibao hicho inakuwa ni kwamba ni ishara rasmi kwamba tayari tuko na Sheikh ndani ya studio, na ni wakati ambao bila shaka tayari niweze kupa mwaliko rasmi kwako hapo ulipo msikilizaji, kweli kwamba ambia ndugu, rafiki na jamaa ambaye yuko pale karibu, mwambie kwamba mambo mazuri bila shaka inaitwa Gumzo toka kwa wakuu hawa, ambapo niko naye ni Sheikh kutoka msikiti wa Matisi pale ambapo bila shaka tunasema kwamba wadhamini wakuu Matisi Muslim Academy ambao wanapatikana katika msikiti wa Matisi pale barabara kuu ya Kitale kuelekea Endebess, karibu takriban hatua 100 hivi, na mafunzo mengi wanatoa ila ya PP1, PP2, grade 1 mpaka grade 3, wakiangazia misingi tu ya mtaala mpya ukipenda the new curriculum. Vile vile wako na walimu ambao wameweza kufuzu kitaaluma na hawaangazii ama hawaegemei katika dini lolote. Inakuwa ni kwamba wanafunza mafunzo yote yakiwemo ile tunaita Christian Religious Education CRE, wanafunza Islamic Religious Education, na vile vile ndugu wetu toka maeneo ya India kuna ile inaitwa Buddhism, wanaanza kutoa mafunzo yale. Na zaidi yote, nataka nikueleze tu kwamba wako na madrasa ya kwa watu wote, ambapo kila siku ya Jumatatu hadi Alhamisi ni kuanzia mida saa 10:30 jioni hadi saa 12, na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili inakuwa ni kuanzia mida ya saa 2 asubuhi hadi saa 10 jioni. Kwa hivyo kwa maelezo zaidi inakuwa ni kwamba kuna wakurugenzi pale katika shule hiyo ambao ukizungumza nao bila shaka wataweza kupatia mwelekeo uone inakuwa ni vipi, nambari zikiwa ni 07 08 76 43 46 ama 077 21 93 60 30. Bila shaka nazungumzia Matisi Muslim Academy, ambapo inakuwa ni kwamba ukifika pale, mtoto wako akifika pale, basi atakuwa akilelewa ama akifunzwa na atakuwa akikua ama akikomea katika ile tuseme kwamba misingi ya kijamii, anakuwa ni mtu ambaye bila shaka anakudalalika katika jamii. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ikiwa ni 22 dakika ndani ya saa 11, nataka nichukue fursa hii kuweza kukaribisha Sheikh rasmi ndani ya mitambo. Karibu sana bwana Sheikh.
Shukran sana bwana DJ pamoja na bwana BK. Imekuwa tena ni Ijumaa njema ambayo ni ya tarehe 6 mwezi wa 3 mwaka wa 2020. Wakati kama huu tunamshukuru Maulana ambaye alitupatia uwezo na uhai na pumzi mpaka tena tumeweza kukutana hapa. Na nadhani msikilizaji wetu namna alivyoambiwa, pia tunamkaribisha katika studio, na vile nafikiri ilivyoelezwa kwamba hayo ndio mafunzo ambayo sisi hupeana huko, na yoyote mara nyingi anayetaka labda kujua zaidi, vile namba ndio hizo ambazo zimepeanwa, na ofisi tunafungua 24 hours, akija pale nafikiri pia anaweza kutupata.
Bila shaka.
Ningependa bwana DJ, Ijumaa iliyopita tulikuwa tunaongelelea mambo ya giza, sio giza mara tatu
Naam. Giza. Siri kubwa ambayo Mungu yuko nayo.
Yani siri iliyoko katika hiyo giza, yani siku tatu. Unaona, Yesu alipotea siku tatu, Yona akapotea pia siku tatu, mwanadamu katika tumbo la mama pia anakuwa katika giza mara tatu. Unaona, hata Waislamu wanapotaka kuswali, yani wanafanya vitu vyao mara tatu tatu. Kama ni kutawadha wanatawadha mara tatu. Sasa hii tatu, aya ukiangalia katika Qur'ani pia kuna sura tatu ambazo ziko na aya tatu. Sasa siri iliyoko katika huu utatu utatu na giza, hiyo ndio nataka tuangazie leo. Na katika studio niko na wenyeji wageni wangu pia wametutembelea kutoka Nairobi.
Naam.
Naitwa nafikiri Sheikh Yusuf pamoja na mwenzake. Nafikiri ningependa pia nimpe kama dakika mbili aweze nafikiri kuji-introduce, alafu ndio tupate kuendelea mbele pia.
Naam.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na kwa ndugu zetu wa dini zinginezo, amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Kwa majina mimi najulikana kama Sheikh Yusuf Wambogo kutoka maeneo ya Nairobi, Githurai 45. Na sisi ama mimi pamoja na wenzangu tunashughulika sana katika mambo ya kiimani, kueneza maneno ya Mwenyezi Mungu na kujelea watu katika malezi ya kidini, wapate kumtambua Mungu wa kweli na wapate kujua ni vipi wataishi katika hii dunia na baada ya hii dunia ni matarajio yapi ambayo Tunatarajiwa kuyapata kule mbele kulingana na maisha ambayo tutakayoishi katika hii dunia, maana hii dunia ni maandalizi pia ya maisha mengine ya mbele yetu. Kwa hivyo msikilizaji wetu, tunakuomba au tune in, uingie ndani na ufungulie redio yako vizuri sana ili tuweze kukufaidisha kiroho na kiimani. Karibuni sana, na ni mimi wenu Yusuf Wambogo.
Shukran sana Bwana Yusuf, na pia si peke yake, manake tuna mwingine pia ningependa pia aweze kujitambuliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Sheikh Said Abdi Mwirigi kutoka sehemu za Githurai. Tunatembea pamoja na Sheikh wangu Sheikh Yusuf Wambogo, na sote tuko kwa lengo moja, kukufaidisha ndugu msikilizaji, ili uweze kupata mafunzo mazuri ya kiroho na kiimani. Karibuni sana.
Shukran sana. Sasa nafikiri tukirudi katika mada ya Bwana DJ,
Naam.
tulisema Ijumaa iliyopita kwamba mwanadamu Mungu alipomuumba anaishi katika giza, yani katika utoto wake Mungu alimuumba katika giza tatu. Hizi giza tatu, ya kwanza ni tulisema the darkness of the womb, yani kile giza cha umbu inaitwaje kwa Kiswahili?
Umbo.
Ni umbo
Umbo, tumbo, tumbo.
Tumbo, tumbo, womb, tumbo. Tena ni tumbo la kizazi, sio? Sasa tumbo, wakati mtoto akiwa katika tumbo huwa haonekani, si ndio?
Naam.
Sasa tunasema kwamba yuko gizani. Alafu katika huu utumbo ama hii mimba ama tumbo ambayo imefunika nje ambayo tunaiona tumbo, ndani kuna kitu kinaitwa uterus.
Naam.
Wazungu wanasema the darkness of the uterus. Yani ako ndani. Uterus inaitwaje kwa Kiswahili? Unajua mimi si Mswahili.
Yeah,
Sheikh Yusuf.
uterus, tuki nini bado ni ile nini tumbo ya mtoto, sehemu ambayo Allah anahifadhi ule mtoto, kwa sababu ndio ile sehemu wanasema fi kalali makini, sehemu iliyohifadhika ile, ule mfuko ni
Ama kifuko. Kifuko, yani Kiswahili.
yeah.
mfuko wa uzazi, ule mfuko wa uzazi Kiswahili.
Mfuko wa uzazi. Bwana DJ, ni hivyo?
Naam.
Yani kifuko cha uzazi, sio?
Naam. Yeah.
Sasa unapata kwamba hii ni stage, giza cha pili, kwamba huyu mtoto ako ndani ya uterus ambaye ni kifuko cha uzazi, sio? Alafu ndani ya uterus kuna kitu kinaitwa placenta. Sasa wazungu wanasema the darkness of the placenta, ako ndani ya ile placenta.
Naam.
Waarabu wanaita mashima. Yani mashima ni ile samfuko wa mwisho ule wa ndani samba kwamba mtoto huogelea ndani yake. Sasa hii placenta sijui tutahitaje katika Kiswahili ili ieleweke vizuri, ama ni kifuko cha ndani.
Kiswahili ndicho.
Itabidi tumlete
Tuitohoe tu tuseme placenta.
placenta. Siku nyingine nafikiri tunaweza kumwalika yule anaitwa nani, Wala bin Wala, mwalimu wa Kiswahili atuambie, manake sisi wengine tumelelewa na wazungu
Wala bin wala, huyo ndio mwalimu wa Kiswahili.
Naam.
na lugha zetu. Sasa kueleza neno kamili Kiswahili inakuwa ni ngumu. Sasa utapata kwamba katika Qur'ani Mungu anapoeleza haya Suratu Anbiya kwamba mwanadamu huyu mtoto mdogo anakuwa katika giza mara tatu. Na kitu kilichonishangaza Bwana DJ, nilipokuwa nikisoma Biblia, nadhani mwalimu wangu Sheikh Yusuf atanifafanulia hiyo aya vizuri. Biblia ni 12:38, wale Mafarisayo walipokuwa wakija kumuuliza Bwana Yesu. Ningeomba Mwalimu Yusuf nafikiri nieleze hiyo aya ama nifafanulie hiyo aya.
Katika Biblia hiyo 12:38 hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, Mwalimu, twataka kuona ishara kwako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hao walitaka kupata muujiza, walikuwa na tamaa Mafarisayo kuona miujiza kutoka kwa Bwana Yesu.
Ndio, ndio.
Naye Yesu anajibu anawaambia, kwani akajibu akawaambia, kizazi kibaya na shazina chatafuta ishara, wala hakitopewa ishara ila ile ishara ya Nabii Yona.
Ndio. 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 Nabii Yona.
Hapa Yesu anapeleka hii ishara yake reference, anaipeleka kwa Nabii Yona.
Ndio.
Na tukirejea kwa Nabii Yona, nadhani tutaweza kupata tena zile Ile giza tatu, zile giza tatu kama zilizo katika tumbo ya mama ambaye ni mjamzito.
Ndio. Giza tatu. Tumbo. Ndio, ndio.
Kwani kama vile Yona alivyokuwa siku tatu mchana na usiku katika tumbo la nyangumi.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio.
Huyu ni Nabii Yona, Waislamu wanamuita Yunus, ama mwenye kumezwa na yule Hwel, Dhulnun.
Yunus, ndio. Ndio. Dhannun.
Kama vile alivyokuwa katika tumbo ya nyangumi siku tatu mchana na usiku, hivyo ndivyo mwana wa Adam, ambaye mwana wa Adam kwa usomi wa Biblia ni yule yule Yesu, atakavyokuwa siku tatu mchana na usiku katika moyo wa nchi.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
So hapa tena panakuja tafsiri nyingine, ni kwamba kuna huyu, ili ujue mfano huu ama ujue ufafanuzi huu zaidi, mpaka urudi katika kisa cha Nabii Yona, ndio utajua hapa Yesu anatoa mfano upi na anamaanisha nini.
Ndio. Yona, ndio. Ndio.
Na ukirudi kwa Nabii Yona, ukisoma Yona 17 inasema Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa tumbo la yule samaki siku tatu mchana na usiku ndani ya tumbo ya samaki.
Ndio. Ameze Yona, ndio. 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 Ndio.
Kisha Yona akamuomba Mwenyezi Mungu akiwa ndani ya yule samaki.
Ndio, ndio.
Angalia hapa kidogo, ndugu zetu kibinadamu wa Kristo, itabidi watuelewe vizuri na itabidi watukubalie kwa hili, kwa sababu kwa itikadi yetu sisi Waislamu na malezi ya Kiislamu na usomi wa Qur'ani ni kwamba Nabii Isa hakufa ama Yesu hakufa, hakuuliwa wala hakusulubiwa.
Ndio. Bwana DJ, unakubali hiyo?
Naam. Namfuatilia, inabidi nimsikize mpaka tamati alafu ndio niweze kujaribu kupata.
Tuweze kujaji eh?
Yeah.
Hapo sasa,
Yaani itakuwaje kwamba Yesu hakufa?
hii ni itikadi na imani ya Kiislamu, wala hatujaingia kwa imani nyingine wala hatupigi imani zingine, twazikubali kulingana na imani zao, lakini kulingana na Uislamu na itikadi yetu ambayo tunasoma katika dini yetu inatuonesha Nabii Isa hakufa.
Ndio. Ndio.
Mfano mzuri ni hapa katika hizi giza tatu.
Ndio.
Ina maana kwa Nabii Isa bado kulikuwa na giza tatu, kwa sababu huyu Nabii Yona alipomezwa na samaki, walioona Nabii Yona kwa sababu alikuwa amebebwa na mashua, aliporuka ndani ya bahari walijua amefariki.
Ndio, ndio. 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 Wakajua amefariki. Ehe.
Unaona, kwa akili zao waliona Yona amemezwa na aliingia ndani ya maji, walijua amefariki na hayuko hai tena.
Ndio, ndio.
Na kiukweli, kiakili na kiubinadamu, haiwezekani mtu awe ameingia ndani ya bahari amezwe na samaki alafu tena kiakili awe yuko hai.
Unajua hiyo amefariki. Alafu usiku.
Kiakili tutajua ashakufa,
Ametafunwa. Ametafunwa na samaki.
Kufa tayari ametoka.
huyo mambo yake imekwisha.
Ndio. Ndio.
So kiakili na kiubinadamu walijua kwamba Nabii Yona tayari kesha kufa.
Ndio, ndio. Ndio.
Hivyo hivyo Nabii Isa anajifananisha ama Bwana Yesu anajifananisha na Yona, anasema it is like, ni mfano, inafanana na Yona, kumaanisha hata hapa Nabii Isa ama Bwana Yesu katika moyo wa nchi watu watadhani kwamba Yesu amekufa, lakini kimantiki, kimaandiko na kiroho Yesu atakuwa yuko hai.
Ndio, ndio.
Na hili linathibitisha uhakika wa itikadi ya dini ya Kiislamu kweli kwamba huyu Yesu alikuwa hai. Kama anafanana na Yona, haiwezekani yawe amekufa, lakini kiakili tutakubaliana nao, kiakili kesha kufa, lakini kimungu na kiuhakika Nabii Isa na Bwana Yesu yuko hai.
Ndio.
Angekuwa amekufa, basi Yona akiwa ndani ya ile giza tatu, maana alikuwa kwanza, giza ya kwanza ilikuwa ni giza ya bahari, aliruka usiku ndani ya ile bahari.
Ndio. Ya bahari, ndio.
Nabii Yona hakuruka mchana, aliingia usiku, kulikuwa na giza.
Ndio.
Tena kumezwa na samaki, hiyo ni giza ya pili.
Ya pili, ndio.
Tena pale katika tumbo ya samaki kuna ile kufunikwa, amefunikwa ndani ya ile tumbo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yulikuwa ndani ya giza tatu, lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu alikuwa yu hai, kwa sababu kwa itikadi na elimu ya Kiislamu Yona na Qur'ani, Yona alipokaa pale ndani ya samaki aliona kwamba nimemkosea Mungu, na hakuwa na kiburi, Hakuwa na malingo na hatufaliwi kuwa na malingo. Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi aina yoyote. Tusikufe tamaa hata siku moja.
Mhm.
Tusikate tamaa katika msamaha wa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Ati leo mwanadamu ukawa umeingia umekuwa mlevi kupitukia kiasi, unaona Mungu hawezi kukusamehe katika dhambi ya ulevi.
Naam.
Umekuwa wewe mkora, umefanya vituko vingi, yani pengine unaona afadhali uzidishe hii pombe uondoe stress. Leo na kueleza ndugu msikilizaji, Mwenyezi Mungu ako tayari kukusamehe katika lolote. Hapa Yona alikuwa amekataa amri ya Mwenyezi Mungu kwenda kwa watu wake, lakini alipomezwa na samaki akarealize kwamba yeye amemkosea Mwenyezi Mungu.
Sasa tukirudi nyuma tu hapo katika hiyo andiko, ishara ambayo alipeana Bwana Yesu ni ile ishara ya Yona.
Naam. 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 Naam.
Ile ishara ya Yona,
Naam. Mhm.
Naam.
ile ya siku tatu, sio?
Ndio.
Ambayo ni giza tatu.
Naam.
Naam.
Ambapo utaangalia Yona alipokuwa katika tumbo la samaki ilikuwa ni mchana tatu na siku tatu.
Naam.
Ukasema kwamba kuna giza la usiku, alafu kuna giza la bahari, alafu kuna giza la tumbo ya samaki.
Naam. Ndio. Naam.
Unaona?
Naam.
Alafu ukirudi katika hiyo Mathayo 12:38 anasema hivyo hivyo namna ya Yona ndio atakavyokuwa mwana wa
Naam. Naam.
Mwana wa Adamu,
Adamu katika moyo wa.
Moyo.
moyo wa nchi siku tatu
Sasa suala langu ni kwamba Biblia inataja moyo, moyo wa nchi.
Naam. Naam.
Moyo wa nchi ni nini?
Hili ni jambo ambalo linasumbua wengi. Wengine husema kwamba moyo wa nchi ni kaburi, lakini haiwezi kuwa kaburi moyo wa nchi, kwa sababu leo ukirushwa ndani ya kaburi alafu kaburi ni tumbo la nchi.
Ndio.
Ndio nasikia Allah anasema tutatoka katika matumbo ya nini? Ya kaburi.
Ya nchi, ya kaburi. Ndio.
Kaburi ni matumbo ya nchi, sio moyo wa nchi.
Ndio.
Mhm.
Moyo wa nchi ni mahala ambapo wewe bado uko hai,
Ndio.
unapata uhai.
unapata uhai, pana uhai. Pale kaburini hakuna uhai ndugu yangu.
Ndio.
Ukiingizwa ndani ya kaburi alafu lizibwe, basi wewe ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ndio.
Utakuwa ushaondoka katika hii dunia, utakuwa mambo yako unaelekea katika ahera. Moyo wa nchi ni mahala ambapo unapata oxygen.
Oxygen kwa
Mahala kuna oxygen, yani unapumua vizuri
yaani mahala panapumua.
na hali ya hewa iko safi.
Oh.
Hapo ndio moyo wa nchi. Na ndiposa kidogo tukipanua maandiko ya Biblia, katika Yohana 12:36 Yesu aliwahi kuzungumza akasema, maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo maneno aliyasema Bwana Yesu, akaenda zake akajifisha wasimuone.
Ndio. Akajificha wasimuone.
Kumbe moyo wa nchi ni mahala Yesu alijifisha
Hawakumuona.
Asimuona, asionekane.
asionekane.
Hilo andiko ni gani?
12:36 kwa wasikilizaji wanaotusikiliza hapa katika BK Radio ni 12:36 Yohana.
Wasikilizaji. Shikilia tu hapo sasa.
Mhm.
Bwana DJ,
Naam.
tulikuwa tumepoteza Kiswahili kidogo juu ya placenta na uterus na womb.
Mhm. Aha. Mhm.
Nimepata kufafanuliwa kwamba placenta ni kondo
Mhm. Placenta amesema ni kondoo.
inaitwa kondo.
Mhm. Mhm.
Yaani kondo iko na double O mwisho, lakini kondo.
Mhm. Mhm.
Yaani Kondo, kondo.
Mhm.
Yaani hiyo inaitwa placenta, sio?
Mhm.
Alafu uterus nafahamishwa kwamba ni utumbo wa mtoto ama inaitwa chupa.
Mhm. Utumbo. Mhm.
Hatukuwa tumepotea sana kwa uterus, lakini hapa kwa
Tuko sawa hapo eh?
Kondo tulikuwa tumeanguka.
kondo hapo tulikuwa tumeanguka Kiswahili.
Tulikuwa tumeanguka Kiswahili.
Unajua tena wengine tumetoka huko Central.
Bana, na Kitale hakuna Kiswahili.
Kweli.
Sisi watu wa Kitale wanajua Kiswahili.
Naam.
Alafu inaitwa utumbo wa mwana.
Mhm. Mhm.
Utumbo wa mwana. Alafu
Utungu wa mwana na utumbo wa mtoto kuna tofauti?
sasa kuna utumbo wa mtoto ama inaitwa chupa.
Aha. Mhm.
Hata mimi nashangaa kwa sababu mtoto na mwana si ni yule yule.
Yeah. Mtoto na mwana ni sawa tu.
Anaweza kuwa mwana mtakatifu na mtoto ni mtoto.
Yeah, chaitwa Kiswahili. Mhm.
Ndio.
Mwana mtakatifu na mtoto ni yule wa kawaida.
Aha. Naam.
Alafu kuna umbilical cord.
Mhm.
Umbilical cord nafikiri ni ile mshipa ambayo mtoto hutumia kula.
Mhm.
Hii inaitwa kamba ya utumbo wa mwana.
Mhm.
Sio?
Mhm.
Kamba ya utumbo wa mwana.
Sasa nafikiri ni mafundisho ya Kiswahili ambayo ilikuwa tumepotea kidogo, na nadhani kamba sio kushikilia.
Kamba ya kushikilia mwana. Kamba ya
Kumshikilia ina maana alikuwa anaanguka.
wanasema ni kamba ya nini?
Yaani ni mpira ama kifuko ama mpira wa mtoto kutumia chakula kila.
Aha.
Yaani ufafanuzi wa hayo maneno hivi.
Mhm. Mhm.
Nadhani kwa wale ambao ni Waswahili mtatunia radhi kwa sababu sisi wengine
Na inaonekana BK itafundisha watu Kiswahili hapa Kitale.
ndio hivyo sasa. Itabidi next time tutakuja na wala bin wala.
Aha.
Muhimu.
At least itakuwa muhimu.
Itakuwa fadhali zaidi.
Sasa tukirudi nyuma, bwana DJ, sijui katika ufafanuzi wewe umeonaje hapo?
Mhm. Ya kidogo naangalia, unajua jinsi Sheikh ameweza kuzungumza akisema kwamba unajua wengi wanashangaa Yesu hakufa tena.
Kufa
Ya manake nikikumbuka hapo nyuma kidogo, kuna mmoja akasema kwamba Yesu inakuwa ni kwamba ati akija duniani alikuja kwa watu wote.
Ndio.
Kwa hivyo wakati alikuwa hapa duniani kuna watu ambao walikuwa wamekufa kitaa.
Watu wote ndio. Ndio.
Kwa hivyo aliwazuru kwenda kuwapatia ujumbe sawia na ambao aliweza kutupatia watu ambao walikuwa hai.
Kule juu. Ndio, ndio, ndio.
Ndio wakati huo ukifika wa kiyama, isiwe ni kwamba oh, mimi sikusikia, mimi sikuwepo, mimi nilikuwa nimeondoka.
Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwa hivyo alipokuwa duniani ikabidi aende wapashe wale.
Mm-hmm.
Wale
Wale wengine.
Sasa suala ni moja.
waliokufa kule.
Mm-hmm.
Mbinguni wanakaa watu walio hai ama waliokufa?
Ah, ni swali ambalo linahitaji
Bwana BK hapa, bwana DJ yako na kazi. Kibarua uko nacho.
ni kibarua hicho, ni kibarua inahitaji maandalizi.
Kuna walimu wa dini hapa.
Kwa sababu Yesu alipopaa juu alienda kuwafahamisha wale wengine, si ndio?
Aha. Mhm. Naam,
Sasa na ikiwa hakufa ina maana alikwenda hai. Kwa hivyo bila shaka alienda kumeet watu ambao wako hai.
alikwenda hai. Mhm.
Sasa hii mbingu inakaa na watu waliokufa ama watu walio hai?
Ni watu walio hai.
Watu walio hai.
Mhm.
Na duniani hawa ambao wanakufa duniani?
Wao walikufa kabla yake
Ni wala ni ile tu unajua nafsi ya mtu ndio inatoka, lakini mwili ndio unabaki.
Ndio. Kwa hivyo ina maana mbingu na dunia zinakaa na watu wote walio hai.
Mhm. Naam.
Kwa hivyo hakuna kifo.
Naam. Kifo sijui sasa nitasema nini.
Kifo kipo, maana saa hii hata DJ ukimuuliza babu yake babu yake hayuko hai.
Ndio.
Mhm.
So ni kumaanisha atasadikisha kifo kipo.
Alikufa.
Kafa. So kifo, kufa lazima.
Kufa.
Mhm.
Ndio.
Ila kidogo naweza kumrekebisha ndugu yangu bwana DJ anaposema kwamba yule alikuja kwa ajili ya watu wote.
Mhm.
Ndio.
Mhm.
Wala hakuna mahala katika Qur'ani wala Biblia inavyosema hivyo.
Mhm.
Katika hilo ningemrekebisha kwa sababu Allah anasema wa idhkala Isa ibn Maryam ya bani Israila inni rasulullahi ilaikum.
Ndio. Ilaikum, ndio.
Alizungumza Nabii Isa ama Bwana Yesu ambaye tunamwamini kama mtume sisi wa Islam na hatuna shaka naye na tunampenda, ila anasema yeye ni mtume kwa wana wa Israeli
Ndio. Ndio.
Mhm.
according to the Holy Quran.
Ndio.
Na pia kwa sababu sisi ni wazoelefu na wasomi wa comparative religion, ukirudi katika Biblia katika Mathayo 15:24 Yesu anazungumza kama alivyozungumza katika Qur'ani.
Ndio.
Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Ila sasa hapo tu kondoo ni nani?
Kondoo ni Israeli. Ukisoma Yeremia 50:17, Israeli ni kondoo waliotawanyika according to Jeremiah 50 chapter 50 verse 17. Israel ni kondoo waliotawanywa. So hivi bwana DJ asijaribu kujiigiza kwa kondoo, kwa sababu Yesu aliwahi kutenganisha kondoo na mbuzi.
Ndio.
Ukirudi kusoma katika Mathayo,
Kwa hivyo sisi tunaitwaje kwenye Biblia?
kwa Biblia sisi kidogo tunaitwa Gentiles ama mataifa.
Gentiles. Mataifa.
Mataifa. Na ikizidi sana, Yesu aliwahi kutumia jina ambalo sio wengi tunapenda.
Ndio.
Mhm.
Alisema sio vyema kukitoa chakula cha watoto, ambao hao watoto bado wanamaanisha ni Israelites,
Ndio.
Israeli.
Ndio hiyo.
na kutupia umbwa. So Yesu alituweka katika class labda tukule makobo.
Sisi ni umbwa.
Unaona? Hivi ndivyo anavyosema Bwana Yesu.
Andiko hilo andiko ni andiko gani?
Hiyo ni katika Mathayo 15 mstari wa 26.
Mathayo 24.
Mhm.
Ni kweli.
Unaona? So tunaporejea kwa Bwana Yesu hapa kwa siku tatu mchana na usiku.
Ndio, ndio.
Tena ukirudi kidogo katika Biblia utakuta kwamba mfano aliyoutoa Yesu katika andiko tuliyotangulia 12:38, na jawabu tunapata kwa madugu zetu, makaka zetu tuliozaliwa pamoja nao wa Kristo, unakuta zinatofautiana kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu leo hata tukimuuliza bwana DJ, Yesu kwa imani yake alikufa siku gani?
Naam.
Atakujibu Ijumaa. Ama nakosea bwana DJ?
Ni Good Friday. Inaitwa Good Friday.
Sinasikia?
Yote Mkristo yote apige atasema alikufa Ijumaa.
Ijumaa.
Mhm.
Na pia masaa yanatajwa
Mhm.
Saa 3 pia saa 3 ipo.
saa 9. Hiyo wewe unaijua wewe Bwana Sheikh, unaijua wewe. Kwa Ukristo ilikuwa saa 6
Mhm. Mhm.
Saa 6,
hata saa 9,
Mhm.
saa 9 akapaza sauti, Eloi Eloi lama sabaktani, mbona
na kama saa 9 Yesu akapaza sauti kwa nguvu akisema Eloi Eloi lama sabakitani,
Mhm.
umeniacha?
yaani Mungu wangu mbona umeniacha.
Umeniacha.
Hiyo ilikuwa ni Friday saa 9, sawa.
Mhm. Mhm.
Na Bwana DJ, sijui Yesu alifufuka siku gani kwa itikadi na ujuzi ulionao katika ng'ambo ya imani upande huu mwingine.
Mhm. Mimi kidogo nimechanganyikiwa kwisha.
Jumatatu
Wewe umekwisha.
alifufuliwa Jumatatu.
Eh.
Kwa imani yao kafufuka siku ya Jumapili asubuhi.
Mhm.
Kwa itikadi ya Wakristo Yesu alifufuka siku ya Jumapili asubuhi, ndio wanahesabu kama siku ya kwanza ya wiki, na ndio siku ya saba wanasema Saturday.
Eh. Mhm. Maanake kuna wimbo nakumbuka tukiwa tungali skuli ya nikiwa mtoto mdogo pale lower classes za siku ya Jumatatu asubuhi tukifika pale inakuwa ni kwamba kuna wimbo ulikuwa unasema siku ile Jumapili ilikuwa asubuhi Maria Magdalena haribika.
Naam, unasikia ewa maneno hayo, unaona.
Hiyo wimbo unajua?
Naukumbuka sana.
Aha.
Anaokumbuka.
Sasa tuhesabu.
Hiyo rhythm ni nzuri.
Yeah.
Hebu angalia Bwana Sheikh,
Aha.
Ndio.
turudi sasa tuhesabu kulingana na ndugu yetu DJ.
Mhm.
Saa 9 kafa Yesu
Ndio.
Mhm.
siku ya Ijumaa.
Mhm.
Kafufuka siku ya Jumapili asubuhi.
Naam.
Ndio.
Atakuwa amekaa kaburini siku ngapi ama masaa mangapi?
Hata siku tatu hazijafika.
Kwa hivyo saa
Siku 3 hazijafika. Unaona? So ile itikadi ya Kikristo na maneno ya Yesu yaliyoko katika 12:38
Aha.
ndio.
ya siku 3 mchana na usiku katika moyo wa nchi haigiani kabisa, zinatofautiana.
Iko tofauti. Ndio.
Kwa sababu hapa ni kama Yesu amekaa mchana moja around 38 hours, mchana moja na nusu tu Yesu ndiye siku moja na nusu ndio amekaa kaburini.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hiyo tutaprove nini?
Yeah, kidogo tutakuwa tukirejea, nataka tuweze kupata nususi ya mambo yajayo itakapotimu mida ya saa 12.
Ndio.
Muda mfupi ujao kwenye nususi ya mambo.
Yeah, jinsi anavyonidokezea Tekla Kiro ni kwamba mida ya saa 12 inakuwa ni kwamba mtoto mwenye umri wa mwaka mmoja katika kaunti ya Kakamega ameaga dunia baada ya kusakamwa na muhogo. Kwa mengi zaidi, Tekla Kiro atakuwa hapa mida ya saa 12 jioni.
Where is Thumbkin? Here I am, here I am. How are you today, sir? Very well, I thank you. Run away, run away.
Je, unafahamu kuwa elimu ndio ufunguo wa maisha? Matisi Muslim Integrated Academy tuko Matisi na tunatoa mafunzo kwa kuzingatia mfumo wa kisasa wa elimu kwa madarasa ya PP1, PP2 na grade 1 hadi grade 3. Tuko na walimu waliofuzu na hatuegemei dini lolote. Tunapatikana msikiti wa Matisi, takriban hatua 100 toka barabara kuu ya Endebess Kitale. Kwa maelezo zaidi wasiliana na afisi yetu, nambari ya simu 0708 764 346 au 0721 936 030. Matisi Muslim Integrated Academy. Knowledge is power. Yeah, ukiwatembelea pale Matisi bila shaka utaweza kupata mengi zaidi. Nambari za simu tutakuwa tukupatia baadaye baadaye, lakini kwa sasa nakupatia fursa msikilizaji, pote pale ulipo, uweze kuchangia, uweze kutupa kauli ya kwako ya kutokana na mafundisho ambayo tumeweza kuyapata leo. Nambari za simu ikiwa ni 0784 993 993 ama 0704 993 993. Ujumbe mfupi elekeza kwa 0702 993 993. Kuna bingwa anasema kwamba mafunzo mazuri sana, one of its kind, wawe wakija kila siku. Peter Kabichi from Endebess.
Shukrani sana.
Sheikh, changamoto ndio hiyo, muwe mkija kila siku, ni mafundisho mazuri zaidi yameweza kuwaguza wengi.
Kweli kweli kweli.
Tuweze kupokea simu. BK Radio.
Halo, BK Radio.
Yes sir.
Habari hapo studio.
Tuko wazima?
Habari ya wageni wetu na Sheikh.
Salama kabisa.
Salama kabisa.
Huyu ni bingwa kutoka Endebess Joseph Maina.
Ndio.
Nimewapata vizuri sana. Nimefurahi hapo katika hesabu.
Ndio, ndio.
Kusema ukweli nimeona haijafika siku 3 kulingana tukihesabu ama hiyo wakati ile ilikuwa ni tofauti na saa hii. Kwa sababu mimi nashindwa hii hesabu vile unapiga kuanzia saa 9 mpaka hiyo masaa yenye alisemekana amefufuka baada ya ndio tunahesabu siku 3 iko chini kama siku 2.
Ndio, ndio. Iko chini kama siku 2.
Sasa swali langu ilikuwa ni hili.
Ndio.
Wakati ile masiku ya masaa ilikuwa tofauti na hii yenye tunatumia saa hii. Asante sana.
Ah, safi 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 safi. Tupokee simu nyingine. BK Radio.
Halo BK Radio.
Yes sir.
Ni Shabani kutoka maeneo ya Katulongoni.
Kamtologonyi maeneo ya Uganda.
Ya.
Karibu sana.
Nashukuru Sheikh kwa mafunzo ambayo umefunza.
Shukran sana.
Ni mafunzo ambayo yanaambatana na vile hata leo nimekuwa nikikuwa na watu kadha wa kadha wa Kristo wakiwa wananisumbua sumbua kwa hayo masuala, lakini ni sawa kabisa.
Kweli kabisa.
Karibu.
Karibu sana.
Sheikh.
Asante.
Alright, anapongeza. Tupate simu nyingine. BK Radio, hello. Yes, BK Radio.
Isaac.
Yes brother, habari ya Gilbert Munialo?
Salama sana.
Kauli yako?
Kwanza salimia shehe pale bwana.
Salama sana.
Tumesalimika sana.
Nimeshukuru sana kwa mawaidha na kutupea njia.
Ndio, na wewe usifiwe pia.
But swali langu nataka tu niulize, je, hii imani ya mtu kumwambia tu ya kwamba naamini siku ya Jumapili ama naamini siku ya Jumamosi ama naamini siku ya Ijumaa, je, hiyo siku ndio itanifikisha nipeleke mbinguni ama niamini kitu kingine tofauti ya kuona kwamba ndio nitapata nione kwamba nimemuona Mungu?
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Gilbert Mel kabisa.
Kimuhtasari ni kama anauliza ni dini ndio itapeleka mtu mbinguni ama ni imani ya mtu?
Imani.
Na pia ameuliza mambo ya siku.
Naam, natumai kwamba tutakuwa tukichangamkia masuala ambayo yameweza kuibuka.
Ndio.
Katika hili la masiku, unajua kuna wengine wamechukua wamefanya kama Jumamosi ndio siku important sana ya ibada.
Ndio. Ndio.
Mwingine akachukua Jumapili akafanya ni siku ya ibada peke yake important, mwingine akachukua Ijumaa.
Ndio.
Lakini kiukweli kulingana na maandiko ya Mungu, ukisoma kitabu cha nini Mathayo 18, Luka 18, Mathayo 18:1, Yesu anasema inatupasa kumwabudu Mungu siku zote.
Ndio. Ndio. Siku zote.
So siku muhimu ya ibada na siku tunafaliwa kushikilia ni kila siku tumwabudu Mungu, kwa sababu kila siku Mungu anaturuzuku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hawezi kukaa wiki mzima wewe huna habari na Mungu, wewe unakumbuka Mungu siku moja, hiyo haikuji bana.
Ndio.
So kumwabudu Mungu na kuwa na imani na Mwenyezi Mungu ni kila siku tu.
Ndio. Ndio.
So nadhani kwa hili hakuna Jumamosi haitakupeleka popote, wala Jumapili wala Ijumaa, hakuna mahala.
Wala Jumapili. Wala Ijumaa.
Mimi nakumbuka shekhe, kuna hadithi inasema kuhusiana na watu ambao mtu amechukua siku ya ibada ni Ijumaa kwa Ijumaa, siku ya Kiyama, hata kama we ni Muislamu hakuna uzima.
Ndio. Ndio. Mushrik. Yaani mushrik huyo.
Mwisho unakuwa ni kama wewe unaabudu Ijumaa. Siku ya Kiyama inasemekana wewe utabebwa na joka moja anaitwa Halishi, atakutoa katika uwanja wa hukumu, atakupeleka jahanamu, kwa sababu wewe ulimshirikisha Mungu, ulifanya Mungu ni kama Ijumaa ama umefanya Mungu ni kama Jumapili
Anamshirikisha ama Mungu anashuka Ijumaa ama Jumapili
peke yake.
Ama Jumamosi.
peke yake.
So katika ibada ni kuabudu Mungu siku zote.
Siku zote kweli.
Pia nadhani katika maswali kuna hili la masaa.
Kufa, time ya kufa kwa Bwana Yesu.
Ameuliza kwani kuna masaa ya tofautia na wakati ule na wakati huu?
Hii masaa ilikuwa tofauti ya kitambo na sasa.
Ndio.
Kwa kweli Mwenyezi Mungu alimaliza kuumba. Unasikia aliumba mbingu na nchi kwa siku 6.
Siku 6 ni kweli.
Kisha akamaliza kazi yake, akastarehe, sio akapumzika.
Kazi yake
Maana hapa pia wengine wanakosanisha, ndugu yangu, wanasema kwamba Mungu alipumzika.
alipumzika,
Hivi anayepumzika Bwana Shekha atakuwa katika hali gani?
Huwa amechoka, sasa
amechoka.
Amechoka.
anapumzika.
Na hii sifa kwa Mungu hana.
Ndio.
Mungu hana sifa ya kupumzika.
Yaani Mungu alichoka.
Ni pale alistarehe, akaangalia utawala wake, akatawala nchi yake.
Akafurahi yani.
So katika maumbile Mungu alimaliza kuumba. Kulingana na Biblia na Qur'ani, masaa ya mchana ni 12, ya usiku ni 12.
12.
So toka mbingu la ardhi zilipoumbwa, masaa ni yale yale, hayabadiliki.
Ndio. Hayabadiliki.
So yale masaa ya wakati wa Yesu na masaa ya sasa ni hayo hayo. So itilafu inakuja katika watu wenyewe.
Ndio.
So katika hili la Yesu kufa hapo kuna hitilafu paka ya masaa. Bwana DJ,
Labda turudi kwa Yeremia 8:8. Inasemaje?
kabla turudi pale kwa Yeremia 8:8, ningependa kidogo tu ndio hapa nikamtaja Bwana DJ, maana pia unajua ni rafiki yetu, ni ndugu yetu
Ndio.
Na.
katika imani ile nyingine.
Ndio. Ndio.
Utakuta kwamba katika lile andiko lilotoa Yesu alipolia Eloi Eloi lama sabakthani, ilikuwa saa 9, sawa, ndio Yesu alikufa.
Sabaktani. 9.
Bwana DJ, kuna andiko lingine tena muhimu sana, nadhani kama unasikiliza, angalia kama uko kwa BK Radio, angalia Marko 15:25 inasema nayo ilikuwa saa 3 nao wakamsulubisha.
Saa 3 wakamsulubisha.
Sasa unashangaa Yesu gani saa 6 anasulubiwa na lia Eloi Eloi saa 9, na ni Yesu gani saa 3 tayari kasulubiwa?
Kasulubiwa.
So unakuta hii itikadi yetu ya dini ya Kiislamu inazidi kupata nguvu tunaposema kuwa Yesu hakufa wala hakusulubiwa.
Ndio.
Hiyo ni itikadi ya Kiislamu inapata msimamo mzuri kabisa. Na leo msikilizaji, kama uko na rai yako ama pengine utasikia shekhi kuna mahala kateleza, sasa hivi tuko wakati wa maswali, piga simu nambari unayoijua ya BK Radio, utaweza kuuliza maswali yako. Kwako DJ.
Yeah, tutakuwa tukizama kidogo tuweze kupumzika, alafu leo Sheikh, nimeweza kuomba nafasi kwamba tutapata muhtasari kisha turejee tuwape kama dakika 5 hivi muweze kutamatisha.
Kabisa.
Itakuwa bomba tena zaidi.
Kabisa, itakuwa sawa.
Lakini kabla ya hapo inakuwa ni kwamba kuna mabingwa, unajua nzige wameanza kusambaa.
Wanakuja?
Ndio wamefika maeneo maeneo, unajua nimekuwa nikifuatilia, kuna wakati kitu saa 5, saa 7, saa 8 walikuwa kwa maeneo ya Twiga. Saa hizi ndio natumia ujumbe, naambiwa wanapita Saboti, wanaangaliwa juu jinsi wanapaa wakienda sijui pande gani.
Wajua nzige wanapopita juu ni kama ndege.
Naam.
Hivyo.
Yeah, ndio hivyo. Alafu kuna jumbe imefika anasema kwamba anaulizia masuala ya Palestina na Israeli.
Ndio.
Natumai kwamba pale wana viongozi ambao wanashughulika, si hatujui mambo ya usalama pale.
Ndio.
Alafu David Mangoli kutoka maeneo ya Endebess Kundo anasema anatupata loud and clear na nashukuru kwa mafunzo.
Ndio.
Alafu huyu anasema kwa nini Waislamu kwa nini, ni nini siri gani ipo ile nafanya kwamba ndugu zetu toka dini la Kiislamu tunafuga ndevu?
Ndio.
Anaulizia. Natumai kwamba tutakapokuwa tukirejea at least kwa dakika kama 5 hivi tutakuwa tukikamilisha.
Ni swala nzuri. Ndio. Ndio.
Alafu kama ni simu mbili hivi vile vile tutakuwa tukipokea na tunatamatisha. Kwanza nataka tuweze kuelekea viwandani tukijiandaa kwa ajili ya nususi ya mambo.
Ndio. Shukran. You know I love you. You know you are the only biscuit in this world. Unaona mambo kama hayo.
Yeah.
Sasa huyu jamaa na kuku alimwambia maneno gani?
Hapo shekhe sasa.
Naam, nimekuwa nikifuatilia story, inakuwa ni kwamba alionekana ikawa ni maajabu akaanza kuwatupia mahindi.
Ndio. Mahindi.
Yeah, moja baada ya nyingine.
Au mazungumzo ni ya mahindi, rusha moja moja.
Mazungumzo na mahindi.
Saa kidogo majirani wasikia tu kweku na ikanyamaza.
Sasa jamaa bwana. Kwa hivyo ina maana huyu bwana bibi yake na kuku, kuku ni mtamu kuliko bibi.
Sijui ilikuwa ni vipi ama sijui mke
Lakini bwana shekhe, hiyo mambo isikuchagaze sana, kwa sababu katika Biblia na hata katika msingi wa dini ya Kiislamu, hizo ni katika sheria zilizowekwa.
Ndio.
Mtu atakayemuingilia mnyama, yule mnyama atauawa, kuzikwa, na yule mtu atalipa fidia ya yule mnyama.
Ndio. Ndio. Hiyo sherehe ya Musa.
Kumaanisha hiyo ni sheria ya Musa.
Ndio.
Kumaanisha ni kitu ambacho ukiona kitu kimekuja katika sheria ni kitu ambacho binadamu anaweza fanya.
Ndio. Anaweza fanya.
So tusione maajabu.
Kwa hivyo kuku kwake it was so beautiful.
Ilikuwa kitu mzuri sana.
Alikuwa imemvutia
Asherekea. Hata iliwahi kutokea huko Central,
The beauty lies in the eyes of the beholder.
Ai bwana.
kuna mwingine alishika kuku paka akafa.
Ai.
Kuna mwingine tulisikia sijui huko Ukambani ameshika umbwa tena mara 8.
mpaka akafa.
Zilipatikana mara 8, amebaka umbwa mara 8, zimekutikana
Alimbaka umbo mara 8.
Kioma anatokwa na jasho.
mipira 8 chini. Hatari sana. Paka akamaliza amefunga umbwa nini mdomo.
Mdomo
Okay, ningependa turudi kwa maswala.
Yeah, swali kuna yule alikuwa anaulizia mbona kidogo sisi Waislamu inakuwa ni kwamba ndevu tutajaribu kuilea.
Sasa katika maandiko ya Biblia ukisoma Walawi 22 mstari wa kwanza, 21 mstari wa kwanza inasema, kisha Bwana akamwambia Musa, nena na hao makuhani wana wa Haruni uwaambie, mtu asijinajis kwa ajili ya wafu katika watu wake.
Ndio. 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 Ndio.
Ukienda katika aya ya 5 hapo ndipo inatajwa ndevu.
Ndio. Ndio.
Hiyo 21:5.
Ndio.
Mhm.
Wasijifanyie upaa kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao.
Ndio. Hebu rudia, wasiji
Wasijifanyie upaa
upaa, yani kunyoa punk.
kichwani, wala wasinyoe pembe za ndevu zao. Hizi ndevu za pembe hizi ni za mwanaume.
Ndio, ndio.
Mhm.
Mwanaume.
Sasa utanyoa, mtoto atajua vipi mama yake? Unaona? So hizo Mungu mwenyewe amesema katika Biblia, hizo ziache.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa mwanyoa za nini?
Alafu bwana DJ, katika suala la kihekima kwa hayo masala, unajua Mungu anapokataza kitu huwa kuna hekima yake.
Mhm. Naam.
Mwanamke sura yake inakuwa ni nzuri wakati anakuwa na nywele.
Mhm.
Unajua zile ukisikia mtu mazee you are so beautiful, maana ni
Ni umaridadi wake.
Mhm.
zile nywele. Hata anapomshika ushika nywele.
Naam.
Unaona? Kisa kama mwanamke amenyoa kipara. Unaona hiyo? Na mwanaume naye, mwanamke naye hupenda akisema huu mume wangu mzuri, anamshika ndevu.
Aha.
Sasa utapata mwanaume amenyoa ndevu hana kabisa.
Mhm.
Sasa utapata hawa watu wawili wakipatikana wamekufa.
Mhm.
Watasema kuna wanawake wawili walikufa katika hiyo nyumba kwa sababu hakuna alama ya kuwa mwanaume pale.
Mhm. Naam.
Unaona? Na kama ni sauti, kuna wanawake pia wako na sauti kama wanaume, sio?
Mhm. Naam.
So la msingi ni kwamba hata katika Biblia Mungu amesema hususan makuhani wasinyoe pembe za ndevu.
Haya. Mhm.
Na
Mhm.
Ndio, ndio.
ndio utakuta mashehe wengi katika mashehe
Mhm.
Ndio, ndio.
utakuta hizi ndevu za pembe wanaziacha. Ni Biblia, ni maneno ya Mungu.
Mhm.
Ndio, ndio, ndio. Kweli, kweli, kweli.
Alright, naona anasema kwamba kwenye jumbe fupi anasema salamu alaikum Sheikh.
Wa alaikum salam.
Anasema mafundisho mazuri sana anafuatilia, anaitwa Rajab Amedi.
Ndio, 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 kweli.
Yeah, natumai kwamba muda nao unaona unatupa kisogo, labda tuweze kutamatisha.
Ndio, ndio.
Mhm, sijui tutafanya ni lipi ambalo tunaweza kumwacha msikilizaji nalo.
Mimi nikiweka tamati mambo yangu ni kwamba sisi sote wajua bwana DJ, Mungu anasema kwenye Qur'an akamwambia Mtume, wewe ni maiti na hawa watu wote pia ni maiti.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa mtu akishajua kwamba ataweza, itafika time one day one time ataondoka katika hii dunia, atakuwa answerable to one God, yule Mungu aliyemuumba, to the creator.
Mhm. Mhm. Naam.
Sasa ni lazima sisi turudi katika mafundisho ya Mungu na tufanye vile Mungu anavyotaka, tukijua kwamba tutaweza kuulizwa kila kitu.
Naam.
Ndio.
Mhm.
Labda shekhe yangu pengine.
Yeah, Sheikh kutoka maeneo ya wapi?
Nairobi, Githurai 45 kule.
Githurai. Mhm.
Mji mzuri sana, watu wanakuogopa lakini tunawakaribisha. Githurai 45
Ah, Githurai 45 nilifika huko wakati fulani, ni kuzuri sana.
imejaa amani
Kuna amani, si ati kumejaa, ni amani tele upande ule.
kabisa.
Mhm.
Mimi nawahusia ndugu zetu wasikilizaji wote katika dini zote, kama alivyosema Sheikh, warudi katika njia ya Mungu, tusome vitabu za Mungu. Leo watu wataona mafundisho kama mafundisho mapya tunaposema kwa mfano Yesu hakufa, kuna itirafu katika kifo cha Yesu. Hii yote sio kitu mpya, ni vitu ambazo tunasoma katika Biblia, na ni Biblia ile mtu ako nayo nyumbani ama Qur'ani ile ile mtu ako nayo nyumbani.
Mhm.
Matatizo tumekuwa wazembe wa kusoma vitabu za Mungu, tunataka tusomewe huko kando. Tufanyeni bidii, tusiweke Biblia chini ya kitanda na Qur'ani chini ya kitanda. Tutoeni hizi vitabu tujue Mungu anasema nini, na tutaweza kupata mwelekeo mzuri wa kupata njia sababa ya kumfikia Mwenyezi Mungu.
Naam.
Lakini tukikaa kando, basi itakuwa ni mtihani kwetu sisi wanadamu. Hii hata hizi habari za zige unasikia wanaingia huko, wako njiani.
Ndio.
Mungu alishazungumza
Naam.
Nzige wako.
hizi, alitaja hata anasema siku ya Kiyama watu watatoka makaburini kama zige.
Kama nzige.
Sasa lazima Mungu alete wale zige awaoneshe vile wanafuatana. Hivyo ndivyo tutakavyofuatana.
Naam.
So hizi ni mfano zote, hatugeona maajabu kuwaona, na watakuja watatembea, alafu wale wanyama wachana nao.
Sawa.
Yaani wanatoka Ethiopia wanakuja Kenya na wanaelekea Waarabuni.
Na hawana mafuta ya ndege yao.
Na wana mafuta ya ndege.
Mhm.
DJ, kabla sijasahau ni kwamba tuko na muhadhara
Naam. Mhm. Mhm.
Mkutano.
ambao ndugu zetu wamekuja, ni kama crusade, yani crusade ya Kiislamu.
Naam. Naam.
Tuko nayo pale Matisi Ukiingia tu hii barabara kwenda msikitini hapo hapo kwa junction hapo kwa ile duka ya hardware ya JJ hapo inaitwa DJJ, sio Double J, hapo hapo.
Mhm. Naam, napaona. JJ. Double J. Huyo namjua sana.
Tuko na mhadhara hapo na tumeanza leo tarehe 6 na itakwisha mpaka tarehe 9 ndio tunamaliza, kisha tunaelekea sehemu za Kapenguria.
Aha.
Inaanza kuanzia saa 9:30 hadi saa 12 jioni kesho na kesho kutwa na Jumatatu. So tunaomba watu wote ambao katika maeneo hata wale wa town wanaweza nafikiri kuhudhuria pamoja.
Yeah, tutazungumza alafu tuweze kuona inakuwa ni vipi.
Na masuala yoyote ambao wanataka, suala lolote ambalo mtu anataka kuuliza, nafikiri uwanja uko wazi. Ndio.
Alright, labda ka Sheikh huyu mwenzetu naye kutoka maeneo ya Githurai 45.
Na mimi sina mengi, nashukuru Bwana DJ na station yenu kutualika katika muhadhara kama huu.
Aha. Asante.
Ni jambo nzuri sana ya kwamba tunaweza kuja na kuelimisha ndugu zetu wapate kuelewa maneno ya Mungu na kufahamu vitabu vya Mungu.
Naam.
Kwa hivyo kwangu mimi nashukuru sana, pamoja na mashehe zangu, tunashukuru kwa station yenu. Asanteni sana.
Asante.
Shukran sana.
Yeah, ndio msikilizaji, nimekuwa na Sheikh kutoka maeneo ya Matisi, msikiti wa Matisi. Ametembelea leo na wageni, nimekuwa ni tamu tena zaidi. Na langu la mwisho tu kuweza kuwakumbusheni kwamba tumezungumzia mambo kadha wa kadha. Kuna kitu kinaitwa placenta, sijui kama ungali nakumbuka msikilizaji, inaitwa kondo. Kuna kitu inaitwa uterus, utumbo wa mtoto, lakini katika lugha sanifu inaitwa mfuko wa uzazi. Alafu kuna ile inaitwa womb, hiyo ni tumbo, ama vile vile unaweza ukaita uterasi, kama vile nilisema kwamba unaweza ukatohoa tu. Alafu umbilical cord, mpira wa mtoto. Ndio mambo ambayo tumeweza kuzungumzia. Hadi wiki ijayo tutakuwa tukikutana, lakini kwa ukiwa na jambo lolote ambalo labda ungependa kujua kuhusiana na Sheikh, ya ukitembelea pale Matisi katika junction tu pale Double J, basi kuna mambo mengi pale yanashughulikiwa. Alafu ukiwa na mtoto inakuwa ni kwamba Matisi ya Muslim Academy iko wazi, mfikishe pale mtoto wako na ataweza kufaidika pakubwa zaidi. Tukutane.